Ni katika sura ya pili ya kitabu cha Mitetemo ya Kiroho. Leo tutaenda kuzungumza kuhusiana na akili ya hazina. Nimekuwa nikitaja akili ya hazina katika vipindi vingi, katika masomo mengi mengi, akili ya hazina, lakini leo ndo tutakuja kuichambua hapa. Akili ya hazina ni kitu gani? Akili ya hazina wengine husema akili ya nyuma, wengine husema kwa Kiingereza ni subconscious mind. Lakini sasa mimi nimeamua kusema ni akili ya hazina kwa sababu ni akili ambayo inafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa ya kuunganisha mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Tutaenda kuangalia zana za akili ya hazina, ambapo tutaangalia jicho la tatu. Tunaangalia zana za akili ya hazina. Hapa tutaangalia jicho la tatu, tutaangalia mawimbi ya ubongo na siri ya utotoni, siri ya utoto. Ikumbukwe sura ya kwanza tulikuwa tumeelekezana mambo msingi na tulielekezana kuhusiana na sheria za frequency, na tukasema kwamba kila kitu huwa kinavuma kwa mawimbi au kwa wimbi fulani la nishati. Sasa tunaingia kwenye eneo la ndani kabisa. Tutaangalia jicho la tatu, tutaangalia akili ya hazina ni kitu gani, na vilevile tutaangalia mabadiliko ya mawimbi ya ubongo. Na siri kubwa iliyopo hapa, hapa ndipo kuna siri halisi za kiroho na sayansi, kwamba habari ya kiroho na mambo ya sayansi yanakutana wapi? Ndio hapa kwenye hizi zana tatu: jicho la tatu, akili ya hazina na mawimbi ya ubongo. Ndipo zana hizi huwa zinakutana. Ni siri nakupa. Ndio hapo sehemu ambayo unaweza kukutanisha sayansi na elimu ya kiroho. Hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha, ni vile tu wametutenganishia taaluma hizi ili kutuconfuse, na labda sio kutuconfuse, labda ilikuwa ni kwa upendo, ili watu waende kuspecify kwenye field fulani. Ukispecify kwenye sayansi uwe kwenye kipengele cha sayansi, na ukiwa kwenye dini uwe kwenye mambo ya dini. Maana sasa kwenye mambo ya kiroho ndo hayo mambo ya kidini, ndo hayo mambo ya kimila, ndio hayo mambo ya asili ambayo tunasema mila na desturi, ndio hayo mambo ya kiganga, ndio hayo mambo ya kiroho. Lakini ukumbuke kwamba dawa unazoenda kununua pharmacy, unaenda zote hizo nyingi, pamoja na viambatanisho wanapokuwa wanaambatanisha ili kutengeneza dawa, huwa ni pamoja na mitishamba. Nasema hivyo kwa ushahidi, kwa sababu wakati nipo nasoma kwenye somo la biolojia kwa vitendo, nilimuuliza mwalimu kwamba sasa kwenye mazingira yanayotuzunguka kunakuwa hamna vitu ambavyo vinaweza vikafanya kazi mbadala wa hii kemikali. Nakumbuka mwalimu alinionyesha majivu, akaniambia maji ya majivu huwa ni kama base, akaniambia pia kwamba maji ya limau huwa ni asidi. Ukitaka kudhibitisha, chukua litmus paper, hii ni karatasi fulani ambako kanabadilika rangi kulingana na umeweka kwenye kimiminika chenye asili gani. Basi kale kakaratasi ukikaweka kwenye base kanageuka kanakuwa ka blue, ukikaweka kwenye asidi kanakuwa kekundu, kwenye zile kemikali za maabarani. Akanipa karatasi akasema nenda kajaribishie kwenye maji ya limau na pia nenda kajaribishie kwenye maji ya majivu yale ambao kwa vijijini wengi hutumia kupikia mlenda kama hamna magadi. Hivyo. Kwa hiyo sasa ninapokuambia habari sayansi inaungana na mambo ya kiroho ninakuwa na maana hiyo, kwa sababu kwenye mambo ya kiroho utatumia mitishamba. Hata ukikwepa mitishamba ukasema mimi ni mtu wa dini sana, utaenda kutumia mitishamba kwa sababu utaenda kununua kwenye duka la dawa. Utakuta dawa za Herbal Clinic, unakuta zile dawa wameandika Herbal, zile Herbal zinatoka kwenye Herbal Clinic. Zote hizo wanatengenezea mitishamba. Tuanze na jicho la tatu. Tuanze na jicho la tatu, tuongelee jicho la tatu pamoja na mawimbi ya ubongo. Tuanze na jicho la tatu ni kitu gani? Unaweza ukawa umekutana na habari hizi zikawa zinakuchanganya. Jicho la tatu si jicho la nyama, bali ni kituo cha nishati au ni kituo cha kiroho kinachojulikana kama glandi ya pineal.
Ukiandika hizi herufi kama unajua kusoma Kiingereza utasoma vizuri, utaweza kunielewa vizuri. Inamaanisha ni gland ya pineal wanaita hivyo kwenye science. Ndiyo kituo hiki ambacho kinapatikana kwenye mwili wa binadamu. Hiki ndicho kifaa kikuu cha kupokea frequency. Kumbuka nilikufundisha kuhusiana na frequency, nadhani wewe utakuwa sio mgeni kwenye elimu ya frequency. Nimeamua kutumia neno la Kiingereza frequency ili nikilielezea vizuri mtu apate kuelewa, kwa sababu unakuwa unapata ugumu wa kwamba umwambie mtu neno gani la Kiswahili hawezi kukuelewa vizuri. Nilipotumia frequency, ukija na mifano kama mawimbi ya redio, mawimbi ya simu, zote hizo ni frequency, basi mtu anakuwa anaweza kukuelezea kwa sababu ni vitu ambavyo anakuwa anafanya navyo kazi kila siku. Sasa kifaa hiki gland ya pineal, kifaa hiki hupokea mawimbi kama ilivyo antena kwenye redio. Kama ilivyo antena kwenye redio inavyopokea mawimbi. Na mawimbi haya huwa ni mawimbi ambayo macho hayawezi kuyaona. Kumbuka nilikwambia macho ya binadamu yameumbwa kutazama sehemu ndogo sana ya mwanga. Lakini jicho la tatu ni kama antena ambayo inanasa mawimbi kama ilivyo macho, lakini inanasa mawimbi ambayo hata macho ya nyama hayawezi kuyaona. Lakini nimekwambia ni zana ya akili ya hazina, akili ya nyuma, subconscious mind. Kwa sababu nikikwambia hivyo, nikikwambia ni zana ya akili ya nyuma, nitakuwa uelewe. Kumbuka macho yetu haya tunayoyatazamia yanafanya kazi na akili ya mbele, akili ya utambuzi, conscious mind. Lakini jicho la tatu linafanya kazi moja kwa moja na akili ya hazina, akili ya nyuma. Jukumu la jicho la tatu lenyewe linapokea nishati, linapokea hisia na ujumbe wa kiroho. Nitakuwa uelewe hivyo jicho la tatu. Jicho la tatu linaona picha za kiroho, linaona maono na ndoto, ndio linashughulika na ndoto. Linanasa mawimbi ya viumbe, high frequency na low frequency. Linaunganisha mwili, ubongo na roho. Unatakiwa kufahamu hivyo. Kwa hiyo sasa pale ambapo unakuwa unapata ndoto, tunakuwa tunafanya kazi na jicho la tatu. Hebu tuendelee zaidi upate kuelewa. Kuna swali kwamba je, jicho la tatu ndilo hutengeneza picha kwa ajili ya akili ya hazina? Jibu rahisi ni ndio. Na utaratibu huu huwa kama ifuatavyo. Jicho la tatu nimekwambia huwa linapokea frequency kama hisia, maono, ishara, ujumbe au nishati. Hisia inaweza kuwa hisia mbaya au hisia nzuri. Maono inaweza kuwa maono mabaya au maono mazuri. Ishara inaweza kuwa ishara mbaya au ishara nzuri. Ujumbe unaweza kuwa mbaya au ujumbe mzuri. Na nishati inaweza kuwa nishati mbaya au nishati nzuri. Frequency hizo zinapelekwa kwenye akili ya hazina, zinapelekwa kwenye subconscious mind. Akili zikifika kwenye akili ya hazina zinatafsiriwa kuwa picha, sauti, hisia, ndoto na maono ya ndani. Ndio maana ukilala unakuwa unafanyaje? Unaota ndoto, kwa sababu kituo hichi ndicho ambacho hupokea mawimbi na kuyabadilisha. Kinapokea mawimbi hayo yani. Nimekwambia ni kama antena kwenye redio. Ni kama antena kwenye redio. Kwa hiyo kinapokea mawimbi kinaipelekea akili ya hazina, kwa sababu akili ya hazina haielewi chochote, yenyewe inaelewa mawimbi. Picha ina mawimbi yake, yakienda mawimbi fulani, mawimbi ya sauti, mawimbi ya picha yanaenda mawimbi fulani, mawimbi ya sauti yanaenda mawimbi fulani, mawimbi ya hisia yanaenda mawimbi fulani, mawimbi ya ndoto yanaenda mawimbi fulani, mawimbi ya maono yanaenda mawimbi fulani. Maono wengine hupata hata kabla haujalala, kwa sababu pale ambapo unakuwa umezama kwenye hisia ya kitu fulani, mtu anakuwa anakuongelesha haumsikilizi pale unakuwa upo unafanya kazi na akili yako ya nyuma, subconscious mind inatafakari kwa kina. Akili ya nyuma ndio pekee huwa inatafakari kwa kina, lakini akili ya mbele yenyewe inafanya kazi ya kukulinda na vitu vinavyoendelea. Kazi ya kuhojihoji kwamba hichi ni nini? Ah, hiki ni mti, usiogope. Umeona? Inatafsiri kwamba hiki ni mti, inapelekea akili ya nyuma kwamba ah, ni mti, sawa, ili usiendelee kuogopa. Ndio maana ukiona kitu cha ajabu huwa unatishika, kitu ambacho ni kipya. Kwa hiyo sasa, ndoto zako nyingi ni tafsiri za akili ya hazina na taarifa yake nyingi zinatokana kwenye jicho la tatu kama nilivyokuambia. Utakuwa kuelewa hapa.
Ndoto zako nyingi ni tafsiri ya akili ya hazina. Tuchukulie wewe unaota ndoto unatembea kwenye daraja ambalo ni bovu. Pale sio kwamba eti ni ndoto inayokuambia kwamba bwana uko kwenye daraja mbovu, labda kuna mtu anakuchawia hivyo. Hapana, inakuwa inatengenezwa picha ili uweze kufahamu kilichopo kwenye akili yako ni kitu gani. Sijui unanielewa. Jinsi unapopata hofu pale, ujue ndio dhamira yenyewe kwamba ilikuwa inatakiwa itengenezwe picha ili iweze kukuelewesha kwamba kwenye akili ya hazina kuna hofu, kuna mawimbi haya, hofu. Na hofu nilikwambia, hofu ni low frequency. Nilikwambia kwenye hofu wanaishi viumbe wa aina gani, nilikuwa nimeshakwambia. Ndio wapo uchawi mbaya, ndio wapo viumbe wabaya kama majini, ndio wapo wababu wasumbufu huko huwa wanaishi kwenye low frequency. Tuje kwenye mawimbi ya ubongo baada ya kujadili swala la jicho la tatu. Kama unakuwa na swali unaweza ukaniuliza zaidi, lakini maarifa haya yanatoka kwenye kitabu mahususi kabisa nimekiandika kwa ajili ya kujifunza mitetemo ya kiroho, elimu ambayo inaambatana na mambo mengi ya kisayansi na mambo ya kiroho, na elimu ambayo inaweza ikakusaidia kutafsiri vizuri kitabu chako cha dini au kauli za watu wanaofundisha mambo ya kiroho. Unakuta mtu anakuambia habari ya jicho la tatu, unakuta mtu anakuambia nguvu ya nishati ya mti fulani, unakuwa unashindwa umuelewe au usimuelewe. Wakati huo huo unaenda kununua dawa ya mti wa shamba kwenye duka la dawa, dawa hiyo hiyo. Lakini ukimkuta mtu anaongelea nishati ya mti fulani unakuwa haumwamini. Mimi huwa napenda kusema ni sawa na kwenda kununua juisi ya embe na kula embe. Yule mtu anayekuambia nishati ya mti fulani hivi live ni sana anakupa embe, amechuma embe anakupa ule. Unapoenda kununua dawa kwenye duka la dawa ni sawa umeenda kununua juisi ya embe ambayo imesindikwa. Tuje kwenye mawimbi ya ubongo baada ya kumaliza habari ya jicho la tatu. Mawimbi ya ubongo na ufunguo wa jicho la tatu. Jicho la tatu halifanyi kazi sawa kila wakati, hutegemea frequency ya mawimbi ya ubongo. Nielewe. Jicho la tatu, kwa nini watu wanahangaika kufungua jicho la tatu? Ndio utapata sababu yake hapa. Jicho la tatu sio kwamba hufanya kazi kwenye kawaida yake, lenyewe linafanya kazi kulingana na mawimbi ya ubongo. Nielewe. Mawimbi ya ubongo na athari zake kiroho. Hapa tutakuja kuna kwenye kitabu changu nilikuwa nimeweka jedwali ambapo kunaelezea mawimbi, naelezea hali, naelezea athari kwa jicho la tatu. Kuna mawimbi ya aina tatu ambayo utayasoma, lakini mawimbi ya nne ni magumu sana, ni hali ya delta. Watu wanaofanya astral projection bila kuchukua tahadhari, unaweza ukakutana na kesi kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anafanya meditation alafu akaenda na maji, manake akafariki. Ukifungua milango yako ya ndoto, unatakiwa uwe makini kuilinda milango yako ya ndoto, kwa sababu mambo mabaya yanaweza yakafanyika ukiwa umefungua milango ya ndoto. Sasa mara nyingi hata kwenye taaluma hizi wanapenda kutaja mawimbi ya aina tatu, kwa sababu akikupa elimu ya mawimbi ya nne ni kitu hatari kwako. Ile ni delta. Kikutaga mtu anafanyiwa operation, anapewa dawa ya nusu kaputi, sijui anakuwa ameingizwa kwenye mawimbi haya. Ni mawimbi yanayohusika na uponyaji wa mwili. Mtu anakuwa hajitambui, amelala fofofo, na kuna dawa special ambao wakikumezesha unalala nusu kaputi, wanasemaga hivyo. Lakini vile vile zipo na dawa za kienyeji. Ukienda kwa mganga mzuri anaweza akakupa hiyo dawa, ukinusa tu mtu kweli unazima kidogo. Ndio maana ni kitu ambacho hata kwenye kitabu changu mimi sijakieleza, lakini nimekisema hapa kwa ajili ya faida ya msikilizaji. Mawimbi ya kwanza kabisa ni beta. Beta ni mawimbi gani? Unapokuwa na stress, unapokuwa na pilika pilika na mambo ya nje, basi ujue unaoperate kwenye beta frequency, mawimbi unaoperate kwenye mawimbi ya beta. Mawimbi ya beta ndiyo mawimbi ambayo huzima jicho la tatu na hupunguza hali ya kupata maono. Mawimbi ya beta ni sawa na mtu, huwa anapenda kuchukulia mfano wa bahari, ni sawa na mvuvi ambayo yupo kwenye zoruba. Unapokuwa kwenye mawimbi ya beta unakuwa kwenye zoruba. Unapokuwa kwenye hali yako ya kila siku hiyo, upo kwenye mawimbi ya beta. Ndiyo anatufanya tuwe na utambuzi huu na utimamu wa kila siku. Hali hiyo inafanya jicho la tatu lisifanye kazi. Lakini cha pili, Unakuwa huwezi kupata maono wala maono hayawezi kufanyika. Huwezi ukapata kitu kutoka kwenye hisia zako za ndani ukiwa kwenye mawimbi ya beta. Kwa hiyo nafananisha na zoruba kwa mvuvi ambaye yuko baharini anavua, amekutana na zoruba. Pale hawezi kuona chini ya maji. Ukiwa kwenye zoruba huwezi kuona chini ya maji. Ukiwa kwenye zoruba huwezi kutafakari kitu kwa kina. Yaani chukulia hiyo, kuona chini ya maji na kutafakari kitu kwa kina ukiwa kwenye zoruba ni kitu ambacho hakiwezekani, lazima utulie kwanza. Lakini mawimbi ya pili sasa, kabla sijahamia mawimbi ya pili, nikwambie mawimbi ya haya ya beta yanakuwa yanaoperate wapi? Mawimbi ya beta yanaoperate kwenye akili ya mbele, kwenye conscious mind. Lakini mawimbi ya alpha, mawimbi ya pili ya alpha na mawimbi ya theta yanafanya kazi na akili ya hazina. Ndio maana nikakwambia zana za akili ya hazina tunaangalia jicho la tatu, lakini vile vile tunaangalia mawimbi ya ubongo. Haya, alpha ni kitu gani? Unapokuwa kwenye utulivu, unapokuwa kwenye tafakari nyepesi ile ya juu juu, aidha kwa kusinzia kwamba niko na tafakari kitu fulani, au tu unatazama tu lakini unakuwa huoni nini, ndio ile kwamba umezama kwenye mawazo fulani yale mepesi, unatafakari jambo, mtu anapita hapa unakuwa hujajua ni mtu gani. Umeona? Sijui umeelewa. Hiyo unakuwa kwenye utulivu wa alpha. Hiyo inakuwa ni alpha inafanya upo kwenye mawimbi ya alpha. Sasa ukiwa kwenye mawimbi ya alpha ndio process za kufungua, ndio hatua za mwanzo kabisa za kufungua jicho la tatu. Nitakuja nikwambie vizuri hapa kitu kimoja cha siri sana. Ndio hatua za mwanzo kabisa za kufungua jicho la tatu unapokuwa kwenye mawimbi ya alpha. Kwa hiyo ukiwa na mazoea ya kutulia na hali hii utaiwezea hii hali. Wengi unakuta na kufundisha kwamba hebu fanya meditation au fanya maombi, ingia kwenye tafakari ya kina. Kwenye dini wanakuambia fanya maombi, lakini kwenye elimu zetu hizi, elimu ambazo hazina dini, yani elimu za kuamini mambo ya asili na mambo mengine mengine, tunasema meditation. Meditation ni kitu gani? Ni pale ambapo unakuwa unapumua, kwa mfano unavuta harufu unaachia kama mara tano au mara saba mara 10 ili kurudi kwenye utulivu wako wa kawaida. Ili kurudi kwenye utulivu wako wa kawaida ili uweze kuingia kwenye taratibu, uweze kuingia kwenye maono au kupata tafakari fulani ya kina. Ndio maana kuna kauli hapa huwa inazaliwa na kwambia usifanye maamuzi ukiwa na hasira, usifanye maamuzi ukiwa na jaziba, hebu tulia kwanza. Sasa utulivu ule ndio unakuwa umeingia kwenye mawimbi ya alpha. Lakini kuna mawimbi ya theta. Kwenye theta hapa ndio tunapata ndoto, usingizi mzito, ule usingizi wa kawaida tunaolala kila siku, sio ule wa fofofo, na tafakari nzito. Huko ndio tunapata ndoto, tunaota kwenye hii hatua. Hapa ndipo jicho la tatu huwa linafunguka. Hii hatua hufungua kikamilifu jicho la tatu. Ndiyo maana unakuta mtu anakwambia hebu jicho lako la tatu likifunguka utakuwa mtu hatari sana, utakuwa mtu hatari sana, utakuwa mtu hatari sana. Ni kwa sababu utaweza kujitambua, utaweza kutambua ndoto zako, hususan kama unajua low frequency na high frequency, utajua kutambua hata kutafsiri ndoto zako wewe mwenyewe bila kumfuata mtu. Hata ukimfuata mtu akutafsirie, basi hautakuwa na maswali yale ya juu juu ambayo hana mbele wala nyuma, kama yule mtu ambaye hafahamu kitu. Ukiwa na ufahamu angalau unaweza ukajua hata kujenga maswali kuhusiana na hii. Mawimbi ya delta nilikwambia ni mawimbi ya usingizi mzito ambapo mwili unakuwa kwenye uponyaji. Lakini kuna mawimbi ya gama. Watu ambao tunahitaji ni magenius wanakuwa kwenye mawimbi ya gama. Haijalishi yeye amelala au hajalala, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupembua jambo. Anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupembua jambo. Tuhitimishe. Jicho la tatu hufunguka katika mawimbi ya alpha na mawimbi ya theta. Unaweza ukajiuliza kwamba elimu hizi utazipata wapi? Ni elimu ambazo zimeandikwa kwenye vitabu vya dini kwa lugha ya kificho, kwa lugha ya kificho sana. Vitabu ni elimu ambayo imeandikwa kwenye vitabu vya dini kwa lugha ya kificho. Hizi zipo kwa lugha ya kificho sana, lugha ambayo inataka uwe unaufahamu ndio uweze kutambua. Lazima uwe na uwezo wa kuunganisha dots. Tunapokuwa tunafundisha mambo haya, sio kwamba tunapinga dini, hapana, lakini tunapinga ile dogmatic. Unajua dogmatic ni ile hali ya kukalili kitu, yani kusema kwamba mwisho ndo hapa hapa, hichi kinapoishia ndo hapo hapo.
Wakati vitabu vyenyewe vya dini vimeandika ili kumfungua mtu akili, lakini wewe unajikuta unakalili kwa sababu eti mimi nayeongea mimi labda sio Muislamu au sio Mkristo au mimi sio TAG au AGT au mimi sio Roman Catholic, eti kwa sababu naongelea mambo haya unakuja unasema huyo anapotosha, ni mambo ya kishetani, wakati hata kwenye vitabu vya dini hizi vitu vimeandika. Sasa sijui wewe unakuwa unapinga haya mambo kutoka kwenye rejea gani, kama vitabu vya dini vimeandika kwa kificho, na mimi ya elimu hii ndio naweza nikasoma nikaelewa hapa kinachokimaanisha ni hiki. Kwa hiyo kwa kupata kitabu hiki cha Mitetemo ya Kiroho, vile vile unaweza kufunguka uwezo wa kuelewa vitabu vya dini na ukawa mtu mzuri. Nimekwambia jicho la tatu tunahitimisha hapa, ndipo huwa unaona maono, ndoto zenye ujumbe, maono makali au hisia kali na mawasiliano ya kiroho ndio hufanyika hapa kwenye mawimbi ya alfa na mawimbi ya theta. Aha. Lakini tuje tuangalie kuna kitu kingine hapa nilikuwa sijapanga kukiongelea. Ni kitu cha pili nafikiri tutaongelea ni siku nyingine, ni habari ya kuhusiana na frequency tulikuwa tushajifunza mwanzoni, lakini inahusiana vipi na hisia na inahusiana vipi na vituo vya nishati chakra. Umewahi kusikiliza kwenye watu wanaofundisha mambo ya meditation, mambo ya kiroho, wamekutajia habari ya chakra, wengine wanakutajia mambo ya aura, kwamba aura yako ni nini, wanakuambia wewe ni kama taa inayong'aa kwenye giza. Wanakuwa wanamaanisha nini zaidi? Yote hayo ni mambo ambayo unaweza kujifunza kwenye kitabu hiki. Unaweza ukapata kitabu hiki kwa kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Kitabu unakipata kwenye WhatsApp yako pindi unapofanya malipo, unatuma muamala wako, una screenshot au unatuma meseji, unatumia kitabu kwenye WhatsApp. Gharama ya kitabu ni shilingi 25,000 kwa sasa, na tutaendelea kusoma kutoka kwenye hichi kitabu. Anayeelewa aelewe, asiyeelewa aelewe, asielewe tu. Mimi kitu kimoja ambacho nakiamini kwamba hivi kwamba kwa sababu kuna watu hawana dini lakini Mungu anawasaidia. Kuna watu wana dini lakini wanapata matatizo, na kuna watu ambao hawana dini vile vile wanapata matatizo, eh? Mungu ni wa wote. Nikuja kutafakari kwamba Mungu ni wa wote. Sasa kama Mungu ni wa wote, unatakiwa usiweke mipaka katika kupata elimu za Mwenyezi Mungu mbalimbali ambazo amezificha kwenye vitu mbalimbali. Leo hii utakuja kushangaa kitu kimoja pale ambapo utakuja kujua frequency jinsi zinavyofanya kazi, pale ambapo utakuja kutambua kwa nini mganga anakuambia mti huu ni dawa. Utafahamu mambo mengi kupitia kitabu hiki.